Karibu kwenye Kurunzi Live kutoka hapa DW mjini Bonn. Mimi ni John Juma.
Nami ni Imani Henrik.
Kenya imekuwa ikikumbwa na maandamano ya vijana. Maandamano hayo yalianza kwa kupinga uliokuwa mswada wa fedha wa mwaka 2024. Kulingana na waandamanaji wenyewe, maandamano hayo yalizaa matunda, kwani licha ya kupitishwa bungeni, Rais William Ruto alisalimu amri na kusema hataitia saini.
Lakini hata hivyo, John, ni kana kwamba vijana hawajaridhishwa kikamilifu, bado wanaendeleza maandamano. Hata leo tunavyozungumza, bado wapo mitaani wakiandamana kuwakumbuka wenzao waliouawa na kujeruhiwa siku zilizopita, na pia wakishinikiza mageuzi mengine zaidi nchini humo kisiasa.
Tusisahau kwamba takriban watu 30 waliuawa, Henry, katika maandamano yaliyopita kulingana na ripoti kutoka nchini Kenya. Na hilo ni jambo la kusikitisha, sio?
Kabisa, ehe.
Tunamulika maandamano hayo kwenye Kurunzi leo, na moja kwa moja tutajaribu kuungana na mwenzetu Thelma Mwadzaya akiwa jiji la Nairobi, ambako amekuwa akifuatilia matukio hayo kutuambia hali imekuwa namna gani. Sijui kama tumeshampata au bado hatujampata, lakini Imani, tuliwauliza wafuatiliaji wetu kwenye Facebook na Instagram maswali kadhaa mapema leo, likiwemo ikiwa yapo mambo ya kujifunza kwenye maandamano hayo.
Yeah.
Hebu kwanza moja kwa moja tusome baadhi ya hayo maoni.
Nikitazama maoni pale naanza kumwona Hazon Diesel JR. Yeye anasema ni wajibu kufuata mwongozo wa katiba na sio utashi wa mtu mmoja kwenye kufanya uamuzi ambao taifa kiujumla litawajibika katika kutengenezea sera iliyo rafiki kwa taifa kiujumla. Lakini Mcharo Francis Mcharo wa Mgeule kule Dar es Salaam, Tanzania, anasema katika maandamano haya nimejifunza vitu vingi sana. Cha kwanza, mipango sio matumizi. Lakini cha pili, usiahidi kitu ambacho huwezi kutekeleza. Na tatu, baadhi ya wasomi wa Afrika sio wa kuwategemea, maana wanapenda kukopa sana, sijui kwa nini. Na baadhi ya viongozi hawapo tayari kuwajibika, ila wapo tayari kubadili sheria ili wapate kinga wanapotoka madarakani.
Richard Kambale akiwa Beni, DRC, kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yanasema hilo jambo liwe funzo kwa viongozi na kwa raia. Tunapopiga kura tuwe makini, nao viongozi wajue kwamba kile wanachoahidi raia muda wa kampeni hakisahauliki. Kama wanawake pia wamejitokeza ni kwa sababu rais alilenga mahali pabaya ambako ni tumbo. Weka kodi kwa vitu vingine, ila kinachoingia tumboni ni vema kiwe rahisi kupatikana.
Masuala ya mikate, ile kuongeza kodi kwenye mikate kule Kenya.
Najua wanasema mtu ni mlo, alaye na kushiba ndiyo binadamu.
Mtu ni mlo kabisa.
Sasa ikiwa ushuru unafanya kwamba mkate unakuwa ghali, ugali unakuwa ghali, basi kila mmoja anatatizika, awe mzazi awe mtoto.
Nakumbuka John, kwenye familia hata kama baba ndo anahusika labda kutafuta pesa, lakini linapokuja suala la chakula watoto wanamwangalia mama kwamba ndo anajua atapika, atafanya nini na vitu vingine. Kwa hiyo ndo maana tumeona hata wanawake wako mstari wa mbele kwenye hili.
Na kilio hicho kilisikizwa. Hata wabunge wenyewe upande wa serikali waliokuwa wakiunga mkono mswada ule wakasema kwamba tutafanya marekebisho kwenye mswada ule, na hakika mwisho wa yote ushuru ule kwenye mkate uliondolewa.
Marekebisho.
Lakini wananchi, raia, haswa vijana Gen Z, kizazi cha sasa hivi chenu, wakasema kwamba bado haturidhishwi.
Bado. Kizazi chetu.
Tunapoendelea kumsubiri Thelma, hebu tuangalie hali imekuwaje mapema leo katika jiji la Nairobi, kwa sababu maandamano haya yalitarajiwa kufanyika kuanzia jana na juzi. Vijana mitandaoni wamekuwa wakizungumzia kwamba ifikapo Jumanne tutakuwa na maandamano. Hali ya usalama ilikuwa namna gani? Vijana walijitokeza kiasi gani? Kama waelekezi wetu wanaweza tuonyesha tu hali ilivyokuwa mapema leo. Naam, tunaambiwa kwamba bado haijakuwa tayari, lakini swali la kwanza, vijana hawa wametumia nguvu ya mitandao ya kijamii.
Ya mitandao ya kijamii.
Mijadala imefanyika mitandaoni, ushauriano umefanyika mitandaoni, uhamasishaji umefanyika mitandaoni. Unazungumziaje nguvu ya mitandao ya kijamii?
John, ambacho naweza kusema kwa sasa hivi ni kwamba Thelma yuko tayari.
Samahani, namwona Thelma Mwadzaya yuko tayari kutoka jijini Nairobi. Thelma, hebu tuambie hali ikoje katika hapo ulipo kwa sasa?
Naam, hapa nilipo sasa hivi hali kidogo ni ya mshike mshike, watu wanajaribu kuingia nyumbani, wale walikuwa wametoka nje tangu asubuhi kwenda kujaribu kuingia katikati ya jiji, lakini sasa hivi polisi wanapiga doria hapa, hapa nyuma yangu na wamefunga njia pale, watu hawaruhusiwi kwenda njia kuelekea katikati ya jiji. Hicho ndio kinachotokea, lakini watu wanaelekea nyumbani kukiwa hakuna magari ya usafiri ya umma.
Thelma, tumeona wakati uliopita kulikuwa na maafa, baadhi ya watu walifariki na vitu kama hivyo. Leo hali ya maandamano yako yanafanyika kiutulivu ama vinginevyo?
Sija kupata vizuri, lakini kilichotokea tangu asubuhi, watu walijaribu kuingia kwenye katikati ya jiji, lakini kuna wale ambao hawakufanikiwa. Polisi wakalazimika kurusha makopo ya kutoa gesi ya machozi, na kuna baadhi pia walijaribu kuwasha moto. Kwa mfano maeneo ya Mlolongo, hali ilikuwa sio nzuri, kulikuwa na mshike mshike, watu walijitokeza wengi barabarani, na pia upande wa Waiyaki Way hali ilikuwa hiyo hiyo.
Ukilinganisha idadi ya waliojitokeza leo na maandamano yaliyopita, unazungumziaje idadi ya waliojitokeza?
Sija kupata kabisa, lakini kinachoendelea ni kwamba watu wanaendelea kupaza sauti zao kusema kwamba hawajaona ambacho kimetokea. Zaidi zaidi wamemsikia rais akisema kwamba atabana matumizi na atajaribu kuwasikiliza vijana na ameahidi kwamba atafanya kikao nao kabla ya wiki kukatika, lakini mpaka sasa hakuna kauli nyingine yote ambayo imetolewa ambayo itawatuliza watu wabakie majumbani mwao.
Naona maafisa wa polisi hapo nyuma, hebu gusia usalama ukoje?
Maafisa wa usalama wako wengi. Kuna maafisa wa polisi ambao wamekuwa wakipiga doria tangu asubuhi, na jeshi pia, kumbuka, walikuwa wamepewa wajibu wa kulinda zile afisi za serikali kama Ikulu, kama vile bunge na pia jumba la mikutano la kimataifa la KICC. Kwa hivyo hawajakuwa mitaani wakipiga doria wale wanajeshi. Wanaopiga doria ni polisi wa kawaida ambao wamejaribu sana na wamejizuia vurugana na.
Asante sana Thelma kwa hayo ambayo umetupatia. Ikiwa nimemtizama vizuri, nadhani yuko katika barabara ya Jogoo, jiji la Nairobi, kama sijakosea.
Aha.
Naam, hivyo ndivyo hali ilivyo kulingana na Thelma.
Ilivyo kule Kenya. John, ulikuwa unasema kwamba maandamano haya yameratibiwa mtandaoni na wanaongoza maandamano haya ni Gen Z, kizazi hiki cha kwetu.
Naam. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo naweza kusema kwamba nguvu ya mitandao na ushawishi wake sasa hivi umekuwa sana sana sana, kiasi kwamba mtu akiona kitu mtandaoni manake anachukua hatua. Nakumbuka wakati mitandao inaingia, John, ilikuwa kwamba hata baadhi ya viongozi wa dini wanasema msiingie huko huko mitandaoni kuna habari za uongo, kulikuwa na hofu kubwa sana.
Mhm. Mhm. Kulikuwa na hofu fulani ya
Lakini sasa hivi mitandao imekuwa ni sehemu za kupata habari za ukweli na uhakika, japo kweli kuna habari za uzushi lakini na za kupotosha, lakini unaona watu wamefanya jitihada mbalimbali kwamba ili ujue taarifa sahihi unaweza kuangalia namna hii, unaweza kuangalia labda kurasa ambazo tayari zimepewa ule usanifikishaji ama blue check wanasema kwa kimombo na vitu kama hivyo.
kupotosha pia. Mm.
Kwa hiyo mageuzi ya mtandaoni ni makubwa sasa hivi, kauli moja tu unaweza kukuta tayari watu sio tu kwa ajili ya maandamano, hata kusaidiana kwenye jamii. Tumeona Tanzania yule kijana aliyepotea Sativa, watu wametengeneza kampeni mtandaoni, watu wamekuja wamemchangia fedha nyingi kweli, ameweza kupata matibabu, lakini hiyo imepelekea leo hata rais amesema atagharamia matibabu yake.
Naam, wakamchangia.
Kwa hiyo ushawishi wa mitandao sasa hivi ni mkubwa, na bila shaka kadiri siku zinavyozidi kwenda utazidi kukua zaidi na zaidi.
Lakini ndivyo ilivyo katika mataifa yote ya Afrika au katika kanda ya Afrika Mashariki?
Nadhani ndivyo ilivyo kwa nchi nyingi za Afrika Mashariki, na naweza kusema kwa kanda ya Afrika Mashariki, huenda kwa Afrika ni kanda ambayo inaongoza kwa kupenda mitandao, hasa vijana.
Mm.
Vijana wapo wengi sana mtandaoni na wako makini na haraka, kitu haraka tu. Wewe saizi unaweza kuwa hapa, hata hapa tunavyoingia studioni, John, unaona anasema tupige picha, unasema mambo haya siwezi, lakini sisi tuko sharp, maana tunataka kuonekana tuko mtandaoni, tuko tuseme tunaishi, unaishi nje ya mtandao na unaishi mtandaoni. Kwa hiyo ukiwa mtu asipoona umepakia picha leo anahisi kwamba Imani vipi upo. Saizi mtu asipoona hujapakia picha siku mbili tatu anakuuliza sijaona picha yako, uko salama kweli? Lakini akishaona picha yako hana haja ya kukupigia simu au kukutumia barua.
Unajaribu kusema kwamba ni ndio salamu na barua za siku za zamani.
Ehe, umenipata vizuri kabisa.
Lakini ni kwa nini baadhi ya serikali ambazo Hawapendi watu kujieleza, wanajaribu kuminya uhuru huo.
Nadhani watu wanasema uhuru uendane na mipaka. Kwa hiyo na wanasema kwamba kila kitu kifanywe kwa kiasi. Kwa kimombo kuna ule msemo unasema too much is harmful. Zaidi sana inaweza kuwa sumu baadaye. Maana ukiwapa watu uhuru uliopita kiasi ndo hivyo tena unakuta habari za uongo, watu wanaibiwa mtandaoni, tumeshaona kesi nyingi kama hivyo. Lakini sasa ukiweka mipaka bila kuambia watu kwa nini unaweka mipaka hiyo, sidhani kama yani bado utakuwa unapoka ile haki. Lakini ukiwaeleza kwamba tunaweka sheria hizi, sheria ambazo ni rafiki, haziwazuii kujieleza mtandaoni, lakini zinawaruhusu kujieleza mtandaoni kwa njia rafiki, kwamba usitukane mtu, toa hoja zako kwa heshima, kwa nidhamu, lakini tusifike hatua ya kufungia mtandao, kwamba labda tunafungia mtandao kama tumeona Tanzania siku za hivi karibuni ilikuwa mtandao wa X ufungwe kwa sababu ya maudhui na nini.
Naam.
Kufunga mtandao si suluhu. Huko saizi watu sio tu kuwasiliana, wanapata ajira, wanatengeneza pesa, wanapata kipato, na hata serikali imekuwa ikitumia mitandao mida mingine kutoa matamko kadhaa. Kwa hiyo suluhu sio kufunga, lakini kuweka mazingira rafiki, watu wajue haki na wajibu wao wanavyokuwa mtandaoni.
Kizazi cha Z, Gen Z mwenyewe Imani Henrik anavyojieleza akitumia nguvu ya mitandao ya kijamii, na ndugu zako wa Kenya wametumia sana kuhamasisha maandamano haya.
Generation Z.
Hebu tutoke Kenya kidogo, tumpate kijana mmoja pia kutoka Tanzania ambaye anatumia mitandao ya kijamii na anahamasisha vijana kutumia mitandao ya kijamii kwa njia salama. Je, anazungumziaje nguvu ya mitandao ya kijamii kuleta mageuzi chanya, iwe ni kisiasa, kiuchumi, kisosiolojia na kadhalika? Hebu tuone.
Kwa majina naitwa Anwar Said, ni afisa TEHAMA na mjengaji ujuzi kutoka Media Tech and Media Convergence. Mitandao ya kijamii imeleta mapinduzi makubwa katika mawasiliano na upashaji habari hasa barani Afrika kupitia majukwaa haya ya social media naita Facebook, mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram na hata WhatsApp. Watu wengi wameweza kupata nafasi ya kushirikiana mawazo, watu wengi wamepata nafasi ya kupaza sauti zao ambazo zimepelekea kuhamasisha jamii, zimepelekea kuleta mabadiliko ndani ya jamii zao husika. Na hii mitandao pia imerahisisha upatikanaji wa habari siku hizi. Unapata habari kwa urahisi, kwa wepesi na kwa haraka sana. Pia imeongeza uwazi na uwajibikaji hasa kwa viongozi wa kisiasa hawa. Na vile vile umekuwa ni uwanja mpana wa watu kupaza sauti, hasa makundi ambayo yale makundi pembezoni, makundi ambayo hayapati nafasi au hayapewi nafasi kubwa sana katika jamii. Mfano mzuri tutaona wakati wa uchaguzi, japo nikiri ni kwamba muda mwingine kuna changamoto mbili tatu kutoka kwa mamlaka, wasimamizi au hata serikali kwenye kuzuia huu uhuru wa kujieleza, lakini sana unaweza kuona hata tuchukulie tu kwa mfano sasa hivi Kenya, wanawake wengi wamekuwa wako mbele kwenye kupaza sauti zao kwenye haya maandamano yanayoendelea, na ushiriki wao katika hii mitandao unaweza kuona kabisa zile harakati za wanaharakati mbalimbali hasa wa vyombo vya kimataifa umekuwa kwenye swala la kupigania usawa wa kijinsia katika ushiriki mtandaoni. Nahisi ni matunda ya harakati zao, haya ni matunda ya harakati zao, na wanawake wengi nao wanapaza sauti zao kwenye mitandao. Wanawake wamekuwa wakitumia hii mitandao ya kijamii hususan kuelimisha jamii kuhusu masuala yao binafsi wanayopitia kama ukatili mtandaoni, ukatili wa kijinsia mtandaoni, swala la ukosefu wa ajira na hata haki zao nyingine. Hivyo nadhani kuna umuhimu wa kuweka ule mwendelezo chanya wa matumizi haya ya mitandao ya kijamii.
Anwar Said huyo amegusia masuala mengi chungu nzima, kutetea usawa, Uelimishaji, kuwawajibisha viongozi.
Mengi. Kuwajibisha viongozi. Na hii inakwenda moja kwa moja kule Kenya.
Naam.
Huenda Gen Z wasingepaza sauti, labda ule mswada ungepita bwana, labda ungesainiwa.
Kweli nakubaliana nawe.
Lakini sasa mitandao imesababisha mpaka rais ametoka mbele akasema sitasaini mswada, nahitaji urudi bungeni. Tumeona amefanya mahojiano na vyombo vya habari. Hii yote ni kwa sababu chanzo ilikuwa ni mitandao ya kijamii na majukwaa ya kidigitali. Lakini ile hashtag imefikia mamilioni ya watu na hata dunia nzima macho yalikuwa kwa Kenya.
Penye sifa pasifie, ndipo penye kosa upakosoe.
Ndio.
Umesifia sana mitandao ya kijamii na maandamano yaliyojitokeza na kutokana na mitandao ya kijamii, lakini ni wapi mambo yalienda kombo ili yarekebishwe?
Naungana na wewe John kwamba kuna mahali mambo yalienda kombo. Nimezungumza pale awali kwamba unavyokuwa mtandaoni pia lazima ujue wajibu wako. Una haki ya kutumia mtandao kwa uhuru, lakini una wajibu wa kutumia mtandao kwa ustaha. Wengine walitumia lugha chafu mtandaoni, wengine walitukana. Tumeona kule wamefika maandamano, walisema mara ya kwanza yatakuwa maandamano ya amani, lakini watu wamekwenda mpaka kuchoma bunge na vitu vingine. Tusome maoni kwanza.
Naam, namwona Philbert Jonathan Kenshambi yuko Muleba, Kagera, Tanzania, anasema maandamano hufikisha ujumbe kwa wahusika. La msingi yasiwe maandamano ya uvunjifu wa amani, maana husababisha mtafaruku mkubwa. Wakenya, endeleeni kuongea lugha moja, amani isitoweke. Naye Benjamin Puka kutoka njia panda Kilimanjaro anasema maandamano ni mkumbo tu. Wapo wanaoandamana kwa chuki na wapo wanaoandamana kwa vile hawana shughuli za kufanya, na wapo wanaoandamana kweli kweli wana uchungu na taifa lao. Wale wasio na malengo ndio unawaona mara nyingine wanaharibu mali za umma.
Namwona Justin Brasius Jason akiwa Kagera, Tanzania, anasema cha kujifunza hapo kwenye maandamano ni kwamba viongozi wakuu katika nchi wajue kuwa wananchi wa hali ya chini wanapata shida sana wanapopandisha vitu, na pia wajifunze kuwasikiliza wananchi na kufanyia kazi malalamiko yao kabla wananchi hawajachukua maamuzi ya kufanya maandamano. Nakumbuka Kenya kule maoni mengi watu walikuwa wanasema angetusikiliza mwanzo.
Na mwanzo.
Ali Mrangi Gigiri Mresa, mdau asiyechuja, yuko Mabibo, Dar es Salaam, Tanzania, anasema binafsi najifunza kuwa na msimamo katika kutetea haki kama wananchi. Naye Padri Moshi wa Moshi, Tanzania, anasema Wakenya hasa vijana wana ukomavu mzuri wa kutetea haki za Wakenya na taifa kwa ujumla pasipo kujali lolote, ingali baadhi yao wanaandamana pasipo kuelewa sababu muhimu za kuandamana. Licha ya kusema ni haki ya kikatiba kuandamana, lakini nguvu yao huwa inadharaurika, ndio huzaa kufanya uharibifu zaidi kuliko kufikisha ujumbe. Hivyo kwa Kenya, vijana wamekuwa na ukomavu mzuri wa uthubutu wa kutaka mabadiliko, maana kwa hakika walichoahidiwa na serikali ya Rais Ruto hakiendani na anachokitekeleza kwa sasa.
Hebu asante sana kwa maoni yako mtazamaji. Kipindi hewani ni Kurunzi Live ama Kurunzi Mbashara. Tunaangalia ama tunamulika maandamano yanayofanyika nchini Kenya pamoja na nguvu ya mitandao ya kijamii. Hebu tuangalie usalama ulivyokuwa. Tumezungumzia kwamba wapo watu kadhaa ambao waliuawa, ambao ni vijana. Wapo watu kadhaa ambao walijeruhiwa. Tulimwona Rais William Ruto mwenyewe akajitokeza na akasema kwamba polisi walifanya kile ambacho walipaswa kufanya kulingana na sheria inayowaruhusu.
Walipaswa kufanya sheria.
Pili, wakamleta nani? Wakamleta mwanajeshi na akaruhusiwa kisheria, yani swala likafika mahakamani, lakini akasema aruhusiwe, lakini tupate ni kwa vigezo vipi na kwa mipaka ipi.
Majeshi. Ipi?
Na maafisa wa usalama nchini Kenya wamekosolewa pakubwa sana. Kama kijana, unazungumziaje jinsi ambavyo maafisa wa usalama walishughulikia maandamano haya na waandamanaji huko nchini Kenya?
Video nilizoziona Juma, ziko mchanganyiko kweli kweli. Kuna nyingine unakuta wananchi wana polisi amechoka pale, afande wanampa maji, wanamsaidia.
Wanamsaidia.
Kuna muda polisi wanaogopa kutokana na kwamba anatamani kumpiga mtu, lakini akiangalia kamera na simu zilivyoelekezwa kwake anaona kabisa hii hapana. Kwa kuna wengine hawakuchukua hatua ya kujeruhi wananchi, sio kwa sababu hawakutaka, kwa mimi ambavyo naona, ila ni kwa sababu mazingira, kwa sababu anaona mtu yuko Instagram live, mwingine yuko Facebook live, kuna mikutano ya X Space kule inaendelea, anaona hapa nikifanya hivi litatokea hili.
Mazingira.
Lakini kuna muda unakuta polisi nao walikuwa wameteteleka, lakini wakiangalia kule kujiamini kwa wananchi, unakuta kuna kijana niliona amekamatwa pale, anasema mimi siandamani kwa vurugu, situkani, sipigi kelele, sifanyi chochote, naandamana kudai haki yangu, situkani wala nini. Polisi aliacha kufanya vile. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba kwa mujibu wa video ambazo nimeona zinasambaa mtandaoni ziko mchanganyiko. Kuna nyingine unaona vyombo vya usalama ama dola vilikuwa na utu, lakini kuna nyingine unaona kwamba havikuwa na utu. Kwa mfano watu ambao wamepigwa labda risasi na kufariki walikuwa tu labda kwenye maandamano. Njia ya kuwatuliza ndo vile tena.
Naam.
Baadhi ya waandishi habari kama sisi tumeona yuko pale anafanya kazi yake, lakini tayari bomu la machozi liko pale boom. Kwa hiyo mambo yalikuwa mchanganyiko hivi, mzani fulani ambao siwezi kusema ulikuwa 50 kwa 50, lakini naweza kusema kulikuwa na hisia mchanganyiko.
Naam. Asante. Baada ya hapo, pamoja na hotuba aliyotoa Rais William Ruto siku ya Jumapili, alikuwa na kikao na baadhi ya wahariri wa vyombo vya habari nchini Kenya, mahojiano maalum tu kuhusiana na hali ya taifa na yote yaliyojitokeza pale. Na miongoni mwa maswali aliyoulizwa ni hatua ambazo anachukua ili kulileta taifa pamoja na kupiga hatua mbele, na ikiwemo ni kupunguzwa kwa ushuru au bajeti katika baadhi ya idara. Hebu tumsikilize kwa yule ambaye hakupata nafasi ya kutazama. Hebu tusikilize jinsi Rais William Ruto alivyozungumza.
There is a demand on me as president, and I have said, because of where we are, because of what has happened, there is going to be a thorough cut down on many things, whether we are talking about allowances, maybe even we should have a conversation around salary. There is no need for the office of the First Lady or Second Lady.
Second lady, third lady.
These are offices that were there. But because we have to live within our means, those offices from tomorrow, this new budget which is starting tomorrow, they will not be part of our equation, because in the face of what has happened, we have to trim down every other area. And in fact, not just those, many other spaces are going to be trimmed down to reflect the new reality. I am going to take action. I am going to work on this. I know what we should do, but I am also not going to be reckless and take the country into a crisis. I will make sure that I act responsibly and listening to what the people of Kenya are saying.
Kama rais wa nchi amemalizia kwa kusema kwamba hatakurupuka, lakini atawajibika ipasavyo na atawasikiliza wananchi.
Wananchi.
Nadhani unahisi kwamba hilo labda lilikosekana mwanzo?
Naweza kusema hivyo kwa sababu hata alivyokuja mbele ya vyombo vya habari kuzungumza, Wakenya wengi walisema angesema hili kabla, si sasa. Kwa hiyo naweza kusema huenda angetoka mapema, wasingefika hapo ambapo walikuwa wamefika.
Maoni ya watazamaji wetu, anaitwa Aman Fikire Kavubangu, yuko Mbeya nchini Tanzania, anasema nilichojifunza ni serikali kuwasikiliza wananchi na pia ziangalie maisha ya raia wao kwanza kabla ya kutunga sheria. Sumwa Hihafa anasema hii iwe funzo kwa viongozi Kiafrika, wasisahau kwamba wananchi ni mabosi wao, wananchi ndio waliowapa madaraka. Isaya Samba anasema vipi?
Isaya Sambo anasema maandamano yenu jirani zetu Kenya, yuko Tanzania, yanaweza kuzaa matunda kama viongozi wenu wataitikia kwa vitendo katika kuwatatulia kwa wakati sahihi yale mambo yanayofanya muandamane. Namwona Richard Tamtamu naye anasema kuhusu maandamano ni haki ya kila raia kulaani kile kisichomridhisha, na kuwa kijana haijalishi jinsia, iwe mwanamke au mwanaume, wote wana haki, kwani ugumu wa maisha unawagusa wote kwa pamoja. Ndio maana wote lazima wawe kitu kimoja.
Na wanapozungumzia swala la jinsia, safari hii vijana wengi wa kike walijitokeza kwenye maandamano, jambo ambalo si kawaida.
Mhm. Mm. Mm. Eh.
Sijui katika mataifa mengine wewe unaona vijana wa kike wakijitokeza kwa wingi?
Hapana, lakini hili pia lilivuta watu wengi sana mitandaoni. Niliona hata watu sawa ni maandamano, lakini wanasema he, sasa hivi tunaweza kuona wanawake wa kuoa, manake wana akili, na sio tu wamejitokeza kuandamana, lakini walikuwa wanazungumza, manake wanaelewa ni nini ambacho wanakitaka. Kwa hiyo unaweza kusema wanaharakati wengi, Umoja wa Mataifa wanakuwa na kampeni nyingi sana kuhamasisha usawa wa kijinsia, sauti sawa. Kwa unaweza kusema hii inaweza kuwa kwa namna moja ama nyingine ni ile tafsiri kwamba labda tumeanza kufikia ule usawa ambao tunaupigania mara nyingi mitandaoni na nje ya mitandao, kwamba tunahitaji sauti sawa kwa wanawake na wanaume, tunahitaji nafasi sawa kwa wanawake na wanaume, lakini pia tunahitaji uelewa sawa. Nakumbuka zamani Juma, huwezi ukakuta mtoto wa kike anapelekwa shule akapata ufahamu, lakini kupitia haya maandamano John, mimi nimeona akipewa kipaza mwanamke anaongea, tunataka moja mbili tatu, akiongea mwanaume tunataka moja mbili tatu. Kwa hiyo pasi shaka anaweza kusema hivyo.
Unanikumbusha mwanaharakati mmoja marehemu anaitwa Wangari Maathai ambaye ni miongoni mwa washindi wa tuzo ya Nobel.
Mm, mm,
Alikuwa akijitokeza kutetea mazingira na kutokana na utetezi huo akatuzwa zawadi ya kuwa mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel.
mm,
Inasema kwa nachojaribu kusema ni kwamba wasichana wakijitokeza katika kushinikiza maswala fulani, bila shaka wao pia wana nguvu sawa na wavulana,
mm, mhm, mm,
na wanaume, na matokeo yanaweza kuwa chanya.
yeah,
Lakini wanapobaki nyuma, wanapochelea kutoa sauti zao wakati ambapo mijadala inaendelea, basi labda wanakwamisha pia juhudi za mageuzi katika jamii.
mm, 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 ndio. Mm, mm.
Uhimizo kwako kwao utakuwa ni upi?
Uhimizo wangu kwao naweza kusema John, tushikilie hapo tulipo sasa hivi na tusichague matukio kwamba tuendelee kuwa mbele, lakini tuendelee kuwahamasisha wengine ambao wako nyuma kutoka kuwa mstari wa mbele. Kama ulivyosema, mwanamke akitoka manake hata huku mwanaume huwezi kubaki ndani. Katika kampeni kadhaa za wanaharakati kumekuwa na kauli mbiu kwamba sauti ya mwanamke ni sauti ya jamii. Kwa hiyo kwamba ukiona mwanamke umetoka mbele, manake unahamasisha jamii, unampa nguvu hata yule mtu, kwa sababu unajua tumezoea ile tamaduni jamani, mpaka mwanamke anatoka, hebu simama, nenda. Na wanasema alipo mwanamke hapaharibiki jambo. Kwa hiyo tushikilie hapo.
Muda umetupa kisogo, tusome maoni ya mtu mmoja mmoja tu.
Mhm.
Namchukua nani?
DJ Shukuru Musai wa Butembo, maeneo ya Katwa kule DRC Congo, anasema barani Afrika Mungu alitupa vitu vingi sana. Ni nini Afrika haina? Lakini viongozi wetu wanashindwa kutumia akili na weledi katika kugeuza tulivyojaliwa kuwa pesa.
Asante sana. Marzuku Mahmud Nshamba yuko Muleba anasema rais aitisha kikao ya kila dhehebu, kabila, pamoja na vijana, watu wazima na wazee, kila kundi lichangie ni jambo gani lifanyike ili kuinusuru nchi ya Kenya. Shukran sana mtazamaji wa Kurunzi Live kutoka DW mjini Bonn kwa muda wako na kwa mchango wako. Tulikuwa tukiangazia maandamano nchini Kenya, nguvu ya mitandao ya kijamii, kujitokeza kwa vijana kushinikiza mageuzi yoyote ile ya nchi, wakiwemo vijana wa kike. Tuendeleze mjadala huu katika ukurasa wetu wa Facebook. Hapa nilikuwa na mwenzangu wa kizazi hiki.
Gen Z Imani Henrik, nimshukuru mtazamaji wetu kwa kutufuatilia tangu pale tulipoanza mpaka hivi sasa.
Jina langu ni John Juma. Kwa heri kwa sasa.